Upanuzi wa ofisi hapa sijapita kusalimia, lakini msikiti mwingine nimepita huko Mwenge wa Filadausi, Al-Azhar na misikiti mingine nimekwenda kusalimia. Ni ule muda tu nilikuwa sijawahi kubahatika kupita hapa kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini wafahamishe tu, mimi sasa hivi nakuwa kama mkazi wa Dodoma sasa. Mheshimiwa Mufti ameongeza wigo wa ofisi yake iliyoko Dar es Salaam na shughuli zake zingine amezihamishia Dodoma kwa sababu ndio makao makuu ya nchi. Kwa wakati anazihamishia hapa, mimi ndio amenitanguliza niwepo hapa. Kwa hiyo jambo lolote linalowahusu Waislamu linahusu mikoa yote, sio kanda, sio wala kwa ajili ya Dodoma. Dodoma ina nafasi yake na shehe wa wilaya na shehe wa mkoa. Sisi tunashughulikia masuala ya kitaifa, mikoa yote, na yeyote anayewajibika mle kwenye ofisi ile, sisi tunashughulika kama makao makuu ya nchi. Kwa hiyo niko pale katika shughuli hizo. Kwa sasa ofisi zetu ziko hapa barabara, makutano ya barabara ya Tembo na Nyerere, ambapo kuna jengo, kuna NMB Mazengo, NMB Mazengo, sisi tuko ghorofa ya pili hapo, na kuna Apollo Hospital pale. Kwa ukifika pale, ndio na mambo yako ya kimaendeleo, ndio na majambo yako yanayohusiana na ofisi ya Mufti, unataka kupata nafasi ya kukutana na Mufti katika jambo lako, au unataka swala la kimaendeleo, fika pale tushauriane. Tunahitaji tushauriane, ndio maana ya kutanua wigo wa ofisi. Kwa sasa tunatafuta kiwanja kikubwa ambacho ofisi ya Mufti itakuwepo pale na markazi itakuwepo kubwa, ambacho sasa hivi tuko kwenye process ya kukitafuta, ili baadaye sasa ujenzi unapoanza Mufti ahamie kule pamoja na timu yake nzima ya ofisi ya Mufti. Kwa hiyo tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji juhudi zenu, tunahitaji ushirikiano wenu. Kwa siku mkiona nakatiza, sio yule wa Dar es Salaam tena, ingawa nitakuwa Dar es Salaam, niko hapa vile vile. Kwa hiyo mkiniona basi mfanye kujua kwamba ni mwenzenu yupo. Lakini katika hili tusiwaache waumini bila kuwapa ujumbe hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninawashauri sana. Shekhe kazungumza maneno mazito sana na imamu kaja kazungumza hapa, tujitahidi sana kufanya ibada za usiku. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, sehemu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu kaigawa sehemu mbili ya siku, agawa mchana uwe ni wa kujizuia kula na kunywa na vilivyo halali vyako wakati wa mchana. Usiku karuhusu kunywa, kula na kila kitu, lakini kaleta kitu ambacho sio mazoea yetu, kwamba lazima tulete ibada za usiku. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibezwa mtaani. Maanake wengi wanafikiri Mtume labda alikuwa akitoka nyumbani msikitini, nyumbani msikitini. Kwa wale waliokwenda Madina Munawwara watajua kuna raudha min riyadhil janna kati ya nyumba yake na msikiti, kwa sababu alikuwa anapatembea sana. Sasa wengi hufikiria kwamba hakuwahi kwenda sehemu nyingine, lakini kama utafanyishwa ziara, kuna sehemu ambapo Mtume alikuwa na vijiwe vyake, anazungumza na wafanyabiashara, anazungumza na ndugu, anazungumza na makabila yaliyokuwa yanakutana, anazungumza na watu ambao wana maslaha ya kindoa, maslaha ya kibiashara. Kwa alikuwa akizungumza hivi. Sasa wakati fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alizunguka katika mji, wakambeza maswahaba juu ya ibada wanazozifanya. Utakuta mtu asubuhi yuko taabani kwa sababu kakesha, utakuta mtu amefunga siku ya Alhamisi anahangaika, utakuta usiku wa manane mtu anaamka watu wamelala. Wakawa na wabeza wakasema, sasa kuna kitu gani mnachokiongeza? Kwa sababu nyinyi mnakesha, sisi hatukeshi, lakini angalia sisi tuna kipato zaidi, tuna maisha mazuri zaidi, tunakuwa tuko sawa tu. Yaani kama wanabeza zile ibada, kama ambavyo unaona baadhi yetu humu tutakuwa tunabezana. Unakuta mtu amejikunja kwenye kona anaisoma Qur'an, ameazimia kumaliza msahafu mzima katika siku 30 za Ramadhani, ameazimia kumtaja Mwenyezi Mungu mara milioni ngapi. Sasa tunabezana, unaona funga tu mimi namaliza kufunga. Ndio shekhe aliyotueleza kwamba inawezekana saumu ikamalizika hali ya kuwa wewe bado hujapata kitu, na kuna mtego Mwenyezi Mungu katuwekea aliposema asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi najua nitalipaje. Sasa hapa kuna mtego, tungekuwa tunajua malipo tungesema hapa nimepungukiwa. Kama kwenye swala tunajua daraja 7 27. Sasa ukiwahi takbira ile unajua hapa nitapata daraja 7. Nikikuta rakaa ngapi mnajua zimesha.
Nyumbani napata daraja moja, lakini kwenye saumu haiko hivyo. Ndio maana tunakuja kuhakikisha hatuachi fursa yoyote. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuacha fursa yoyote, na maswahaba hawakuwahi kuacha, kama ambavyo baadhi yetu wamo humu hawaachi kabisa, wala tusizungumze maswahaba, wapo watu humu hawaachi fursa. Akipata wakati wa kumfuturisha mtu anamfuturisha, kwa sababu anajua fadhila za kumfuturisha. Man fattara saima kana lahu mithlu ajri, mtu anayemfuturisha aliyefunga anapata ujira wa yule aliyefunga bila kumpunguzia yule mwenye kufunga kwake. Sasa umefuturisha watu 10, una thawabu za watu 10 waliofunga na wewe uko salama. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeza na masuala ya usiku. Ukiangalia katika sura Zumar, Mwenyezi Mungu anasema amman huwa qanit ana al-laili sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Tuishie hapo tu ili niweze kukaa. Najua huu ni msikiti wa sokoni. Maana misikiti ya ishtiraki wengi sasa hivi wameacha maduka wazi, lakini niache, nimewapa faida ya hii. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unadhani wako sawa mtu ambaye ataamka usiku akamtaja Mwenyezi Mungu akaswali akamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa sawa na yule ambaye aliachwa na koroma? Hivi mtu aliyesali tarawih zaidi na zaidi atakuwa sawa na huyu? Hivi aliyeleta iftari baada ya magharibi, hivi yule aliyetoa sadaka atakuwa sawa na huyu ambaye hajatoa? Tena hao watu wanatoa kwa ajili gani? Sio kwa kujionyesha. Yahdharu al-akhirah, wana hofu, wanatahadhari na akhira yao. Yaani baada ya kufa kwake anajiuliza, mimi nitapata nini? Mimi naondoka na kitu gani katika maisha yangu ya kaburini? Siku ya Kiyama mimi nitaulizwa nitatoa nini? Kitu ambacho nitakiwasilisha. Je, niligawa sehemu ya mali yangu nikasema hii itanisaidia kaburini? Yahdharu al-akhirah, wana wasiwasi kabisa na akhira. Wayarju rahmata rabbihim, na wao pia wanatafuta kama sio radhi ni rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena Mola wao mlezi. Yaani unayofanya haya kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutafuta rehema zake. Ninachowasihi, japokuwa tunayo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoeleza kwamba swaumu kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alijifunga kibwebwe akahamia msikitini. Hii haina maana kwamba itikafu lazima iwe kumi la mwisho. Itikafu inaanza hata tarehe 1 unaanza kufanya na pengine hatujui itikafu kwa sababu qiyamul laili, tarawih peke yake ile ndio umeshaingia kwenye usiku, umeshaingia kwenye hesabu. Utaendelea na mambo kadha wa kadha mpaka utakapojifunga kibwebwe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ayyama maadudat. Haya ni masiku machache ndugu zangu, yaani yatapita kimchezo. Leo tuko mwezi 4, lakini muda mfupi ataisha, alafu wewe mwenyewe hutatuambia sisi wala mimi sitawaambia, tutabaki tunajuta kwamba hiki sikukifanya, hiki nilikiacha, kumbe hii ningefanya. Tuache hiyo, tuache shughuli zote, tujisalimishe sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuahirishe safari zetu, tuahirishe shughuli zetu zote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya swala. Angalia wewe ambapo ulipokuwa na kiu, tena una njaa na vitu vyako vya halali umeviacha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ukiongeza na kuongeza na kuongeza, utakuwa umeshajihakikishia kwamba huna tatizo lolote. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sababu anataka malipo, anataka apate ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake yote. Sasa hii ina maana kwamba sisi tuko hapa kufutiwa madhambi, tuko hapa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na mwezi huu tusiuache. Na mimi nitaka tu imamu, pamoja kwamba umetupa salamu, nataka salamu ibatane na hii, na mimi nichukue chochote ndani ya Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Jumla Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Huu ndio ujumbe wa shekhe wetu Sheikh Swedi ambaye yupo katika ofisi ya Mufti, mratibu ofisi ya Mufti ambayo ipo hapo benki ya Mazengo, tawi la hapo.